Inawekwa kwenye bahasha hizi za kikumi ili nifanye dhabihu kwa ajili yenu, niwaombee. Sasa kwa sababu leo mimi nitaondoka baadaye na wala Balanzira hajanikabidhi kanisa, na mpaka kunikabidhi lazima kuwepo na utaratibu maalum. Kwa hiyo naomba niwaombee hizo sadaka mlizo nazo, niziombee kuanzia huko kwa kina Madebe. Shikeni sadaka, msiseme mlitoa kikumi wote huko huko mpaka kule. Ambaye hana ni shetani tu ndio hana hela hapa. Yaani ambaye hana hela hapa ni shetani tu peke yake. Sisi sote tunazo. Fumba macho yako nikuombee. Yesu, nimesimama katika madhabahu hii kama kuhani. Nimesimama madhabahuni hapa mtumishi wako. Nimepewa heshima ya kusimama katika madhabahu hii kwa siku 4. Na leo tunaenda kukutolea sadaka zetu za dhabihu. Kuna maisha yamepigwa, kuna maisha yamenyanyaswa, kuna maisha yameteswa, kuna uchungu katika mioyo ya watu. Lakini kwa sababu wanajua wewe Mungu ndio kimbilio na msaada na ngome, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wanapoleta dhabihu zao, Bwana na ustakabali. Wewe ni Mungu ambaye uliangalia sadaka ya Kaini na Abeli, wewe ulijua aliyetoa kamili alisimama namna gani. Dhabihu ya moyo wake, dhabihu ya matoleo, dhabihu ya mali yake ikapokelewe na wewe Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kila mguu utakaoinuka kuleta zaka mikononi, dhabihu hii mikononi mwako Bwana ukaubariki. Kila mkono utakaokunjuliwa kuleta dhabihu hii mikononi mwako Bwana ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na kila kazi ambayo utaifanya kuanzia Jumatatu kwa mkono uliobeba dhabihu ulio na manuizo akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na kila njia atakayoiendea kwa ajili ya kutafuta maisha yake akafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kusiwe na njia mbaya, kusiwe na njia mbaya katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kila atakayesimama maisha yake yataguswa na upendo wako, maisha yake yataguswa na Roho wako, atatembea katika maisha ya ushindi muda wote katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba, amen, amen. Shemasi, tuongoze namna ya kutoa.